Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tanzania tunatamani kujua nini kimetokea mpaka Katompa hajafika kwenye tukio hili la kupima uzito.
Yupi? Kwa hiyo na huyu aliyekuja wa pili ndio 65 hapa kuna fight kesho.
Ebele parce que ezalaki prévu te na calcul na biso.
Aje. Mambo haya yanakuwa ya kubahatisha na kuchukua.
Tozalaki préparé en conséquence po tosala combat oyo.
Unaweza ukaingia alafu ukaondoka kidedea.
Malheureusement, na dernière minute azwaki blessure en pleine préparation, nde epermettre ye te akosala mouvement.
52,
Okay.
55.
Kasemaje?
Aje 55.
Wanaomba radhi kwa hilo tukio kwa sababu walivyokuwa tayari ya kuja kufika Tanzania, yeye Katompa alipata majeruhi, ndio maana hatujamuona anafika Tanzania.
Dogi. Dogi kanyaga mzani.
Tunaambiwa leo amechelewa ndege.
Kwa hivyo
Leo tunaambiwa masuala ya ndege, tujaambiwa masuala ya majeraha. Mbona story mpya hii?
Ndiyo ilikuwa tatizo la ndege, pia alipata majeruhi kutokana na mazoezi aliyofanya hapa kwenye goti.
Lokolo
taarifa za kwamba kuna kima cha fedha hakuwa amekipata ndio maana kikamfanya aghairi kuja zikoje?
Balobi eza na makambo ya mbongo efandaki bien te pour que aya eza ndenge nini?
te, eza mpenza makambo ya mbongo te. En fait, côté promoteur, vraiment coup de chapeau na ye, tosololaki vraiment bien, mais sauf que préparation ezalaki mwa makasi mingi, parce que d'après Katompa azali na idée so aye tour nde abeta kawa sisa combat te.
Hii ni bauti nyingine ambayo tunapima uzito hapa kwenye stage.
Okay. Kasemaje, kutokana na masuala ya fedha wanampongeza promoter, lakini mazoezi ilikuwa kabisa nguvu sana upande wa Katompa, lakini bahati mbaya majeruhi alipata kwenye goti, ndio inafanya kama asifike Tanzania.
Hii ni bauti nyingine. Eric Kingo. Eric Kingo. Eric Kingo anapima uzito.
Kiufupi, kwa hiyo pambano la Dulla na Katompa halitokuwepo kesho.
Alobi komba ya Katompa na Dulla Mbabe lobi ekozala te.
Ekozala te parce que Katompa akomi te. Donc yango omoni na ebandeli nasengi bapeuple tanzanien bolimbisi ebele, parce que bazelaki combat wana, mais malheureusement santé permettre te.
Haya Kingo. Kingo, njoo ongea na mashabiki wako kidogo ambao wamekuja kukusupport leo.
Donc prochainement
Alafu ukimaliza hapo mwambie huyu.
j'espère ekozala mieux, mais lobi ekozala te.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Kasema jinsi alivyoanza mbele mwanzo, wameomba radhi kwa Watanzania kesho
Sogea hapa. Mwambie nini mpinzani wako hapo kuelekea mechi yenu ya kesho, na chochote cha kumwambia huyu.
Bwana, mimi nimshukuru Mungu, lakini cha kumwambia huyu umeyakanyaga, umeyakanyaga ndugu yangu.
vita vitasa au pambano la Dulla Mbabe na Katompa haitakuwepo.
Hii ndio ile wasemaga ng'ombe kadondokea chooni.
Kwa sababu tayari alishapewa labda advance, kuna uwezekano wa kurudisha hizo pesa ambayo alipewa?
Ndio hii hapa, utakutana nayo kesho.
Bwana, mwambiaje huyo chap chap?
Alobi ndenge bozwaki avance ya mbongo, est-ce que eza possible mbongo wana ezonga?
Oe, huyu jamaa mimi namsikitikia sana. Sasa huyu itakuwa mechi hii hapa atajutia sana, yaani atajutia.
Bon, eza ndenge aza awa, il faut tosolola mpe ya promoteur par rapport ya yango.
Yaani mimi nakuhakikishia kama raundi ya pili unamuondosha.
Donc toyeba nde osala soki ozonga. Bon, ezonga, eza business, business ezalaka bongo, des fois on perd, des fois on gagne, comme ça eza problème moko te.
Haya, wote nendeni kwa madaktari au tayari. Huyo tayari kashapima, nenda kwa daktari.
Kasema hiyo swala watazungumza na ye mwenyewe promoter, wataona jinsi watatengeneza kila kitu.
Hii ni
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.